Rais William Ruto amesema kuwa mahakama za kusikiliza kesi ndogo ambazo hazijakamilika jijini Nairobi zitakuwa tayari kuanza kazi katika kipindi cha siku 90 zijazo, huku akijitetea kuwa anaunga mkono utendakazi wa idara ya mahakama. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya Baraza la Haki jijini Nairobi, Ruto alisema kuwa serikali yake itawezesha ukamilishaji wa mradi huo licha ya vikwazo vya sasa vya bajeti. Wakati huo huo, Ruto ametoa wito kwa idara ya mahakama kuunga mkono mchakato wa serikali wa kukusanya ushuru. Dolly Mwirigi anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Rais William Ruto amemhakikishia Jaji Mkuu Martha Koome kwamba ujenzi wa mahakama nne za kusikiliza kesi ndogo jijini Nairobi utakamilika kwa miezi 3 ijayo. Akizungumza alipozindua ripoti ya Baraza la Kitaifa la Haki linalojumuisha idara mbalimbali za utoaji haki nchini, Ruto alisema kuwa anafahamu jukumu kubwa linalotekelezwa na mahakama hizo katika usimamizi wa haki.
I will talk to the governor of Nairobi so that we can expedite the completion of these courts, because small claims courts are a bottom-up benefit, and therefore, Madam Chief Justice, within the next 90 days, we will give you the 4 courts in Nairobi that have been outstanding so that you can set up the small claims courts in the various areas of Nairobi County.
Katika uzinduzi huo, Rais Ruto alipongeza NCAJ kwa kuahidi kuhakikisha kuwa haki inaimarishwa kutoka mashinani hadi ngazi ya kitaifa.
The impressive transformation of the sector is by no means inadvertent. Rather, it is the outcome of effective coordination of relevant actors on a consistent basis. This successful model holds important lessons for other sectors in effective approaches to coordinating diverse actors to achieve far-reaching sectoral reforms.
Rais Ruto vilevile alitoa wito kwa idara ya mahakama kuunga mkono mchakato wa serikali wa kukusanya ushuru, kwa akisema kuwa amejadiliana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuhakikisha kwamba inazungumza na wateja kuhusiana na ulipaji ushuru kabla ya kufikisha mahakamani.
In this process, we will work with the judiciary to see whether we can build synergy in digitization of services in the judiciary so that we can support a seamless technology use across government.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na Jaji Mkuu Martha Koome na Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma Noordin Haji. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.